Kuna mwanamke nimempa mimba na karibia kujifungua. Simtaji kwa sababu za kiusalama. Sasa nitawaomba kitu kimoja, naomba mnichagulie jina, kwa sababu mtoto nataka naye aje kuwa star, yaani mtu maarufu, haijalishi mcheza mpira au mwigizaji. Kwenye uchekeshaji sitaki halisi kabisa haya mambo mpaka usemwe vibaya ndo ujisikie raha. Mwambie huu mjinga, oya wewe mjinga unaua sana, mpaka nitukanwe eti ndo nifurahi. Mwanangu sitaki. Alafu naomba mnichagulie jina, kakitoka kakike nikaite nani, au kakitoka kakiume nikaite nani? Niambie hapo chini sasa. Kama hujawahi kuita mtoto, yani huna uzao wowote, wewe nenda pembeni, sikuroho, nenda kabisa, maanake hakuna utakachonishauri wewe. Wewe ni bacho, utazikwa na mkaa tu, tulia. Ehe, wewe ambaye ulishawahi kuita katoto na kakafaulu, nitajie jina. Kakitoka kakike nikaite nani? Kakitoka kakiume nikaite nani? Nipo Kisinia Restaurant, mkabala na Mlimani City kama kawaida. Sasa hivi bosi kaniambia nataka upeleke delivery kwa wateja wanne leo. Mi ni nani? Napeleka delivery nne. Sasa sijui kama leo nakuja kwenu au la. Ukitaka njoo, tupo hapa mkabala na Mlimani City. Yaani Mlimani City ni hapo nyuma. Ukivuka pembeni utakutana na bango kubwa, niko mimi na Sabato hapo nje. Shayo. Hii saini ya kike. Oya.
Wewe una bahati, unajiendekezaga tu, unajiendekeza. Nakwambia hii TV sasa, wewe ukiweka nyumbani pale watu wanakuja, ndo hapo wanakuwa wanakagua kagua masofa yako, nakwambia mabovu hayo. Wawekee TV, wao wanaangalia TV inchi 50 ambayo inatoka kila wiki, kuwa mchezoni ushinde, kila wiki inatoka TV.
Ehe, tushabadilisha oili tayari eh?
Sasa nisikilize kitu kimoja.
Ehe. Sawa.
Bwana, na ndugu yangu na yeye ni fundi, ana gereji yake iko juu.
Unaharibu gari mdogo.
Kumekucha, kumekucha.
Gari ni mkono huu.
Sikiliza kwanza, ndo na yeye alisema hivyo hivyo, gari ni mkono mmoja, kwa hiyo awe anatengeneza yeye.
Gari ni mkono huu. Gari tamu hii naitamani sana yani.
Unanisikiliza lakini?
Eh?
Na yeye ameniambia hivyo hivyo, gari ni mkono mmoja, anataka awe anatengeneza yeye tu. Alafu kaniambia ulichoniambia wewe nibadilishe oili, nisibadilishe oili, bado haina shida.
Mdogo wangu, siku nyingine kama unamwamini mtu mwamini. Kama sivyo niache. Mimi saizi nimekataa simu ya kisembule ujue.
Sasa wewe umeona vile ulinifungia pale juu? Yeye amelalamika sana, amesema akifungwi vile.
Ndogo, gari ni mkono huu. Hii gari tamu sana.
Na yeye anasema hivyo hivyo, umesikia?
Hili gari tamu.
Na yeye anasema hivyo hivyo.
Badilisha oili gari liwahi mapema. Hey, umeharibu gari mdogo wangu.
Ngoja.
Gari tamu sana.
Ndio nakwambieje, ngoja nimpigie basi.
Ili sasa bili lishushwe engine nzima hapa, tushushe engine sawa. Maana hapo ushalichelewa.
Yeye umesikia?
Bonge la gari hili hapa.
Umesikia? Ngoja nimpigie hapa.
Ila gari tamu hili. Kuna baadhi ya watu sio mafundi. Sawa mdogo wangu.
Na yeye anasema hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanachotafuta ni hela.
Umesikia? Umeona unachoniambia wewe? Umeona unachoniambia wewe?
Sawa. Kwa baadhi ya watu hawajui gari ni nini. Mimi gari nimejua tokea utotoni.
Nani mkubwa Abdalla?
Kuna nini tena mdogo wangu?
Bwana, yule fundi nimekuja gereji kwake hapa,
Kutafuta nini tena?
amelalamika sana.
Kutafuta nini?
Kwanza anasema
Umeenda kutafuta nini tena kwa matapeli?
yani nakwambieje? Kwa sababu na yeye si mwanangu, nimekuja hapa.
Mimi nimekwambia hiyo gari, nisikilize, nimekwambia hiyo gari iko sawa, watakuibia hela tu. Sasa mjini watu hawana kazi, kazi ni kutapeli watu. Mtu anajiita fundi, sio fundi. Nisikilize mimi mdogo wangu, hiyo gari nimekwambia isiguswe chochote. Oili bado mpya hiyo.
Hebu ongea naye wewe, ongea naye.
Anaitwa nani kwanza? Anaitwa nani?
Anaitwa Aza Mechanic.
Mwambie aache ujinga, atoe mechanics utapeli. Ajiite tu Aza tapeli.
We ndugu yangu.
I say,
Bwana, kuna kazi ya uchambuzi. Nenda mtandaoni kafanya uchambuzi. We magari huyawezi. Yaani mtu anakuletea gari inabidi limwagwe oili, hambadilishi oili.
sio kila mtu lazima awe fundi magari, sawa? Viatu vinaharibika vingi sana mtaani. Unaweza ukachukua hiyo tenda na hamna mtu yeyote atakuingilia ndugu yangu, sawa?
God have mercy upon us.
Ndugu yangu, umesikia?
Usije ukawaharibia watu magari, hao watu wanajitutumua sana mpaka mtu ananunua gari.
Hawa umesikia brother, ungekutana na udogo ni mdogo, kapata hela akiwa mdogo. Tusitumie huo upenyo kumwibia hela. Sawa?
Nimekwambia hiyo oil ni hebu mko wapi? Mko wapi? Hiyo kupiga vibao.
Umesikia?
Uko wapi? Hebu basi mko wapi?
Njoo Makongo, ulizia Aza Mechanics and Garage, sawa?
Mko wapi?
Hata mtoto mdogo atakuelekeza. Fundi hivi, fundi mwenye muonekano wa Kiarabu.
Bwile, funga gari.
Aibu
Hamna gari mbovu. Hii gari nimekwambia ni nzima, sawa? Utakuja kuibiwa. Haya, nimekuja, sawa? Wewe nakufahamu vizuri, si ndio? Ndo mwenye hii gari, sawa? Naomba tutambuane. Huyo fundi mwingine yuko wapi? Tuwekane sawa hapo.
Fundi huyo
Huyu ndo tapeli, usimuite fundi. Huyu ndo tapeli.
anaitwa Aza Mechanics, ni mtaalamu pia.
Mimi ni mtu wa bro, mimi gari nimezijua tokea utotoni, natambaa hivi, nashikishwa gari.
Subiri, subiri. Tuwekane sawa, sawa.
Suzuki enzi hizo ndo zinatoka, nashikishwa na baba tairi.
Sawa.
Wa ndo nikarudishwa na hospitali kidogo nikatwe kitovu.
Ofisini kwangu si unapajua pale? Na vijana kama hawa, sawa, ambao ninawafundisha pale na wakochi.
Nafahamu. Na yeye ofisi yake ndo hii.
Sasa hawana skills hivyo.
Ndugu yangu.
Hii gari nimekwambia sawa, sio ya kubadilisha oili kwa hapo. Sawa. Huyu inaweza hawa kuna muda wanachukua, wameshasikia saa hizi sijui ni China sijui ni wapi mambo ya biashara, sawa?
Uliniambia.
Mtu anaenda anakusanya oili, sawa? Anakuja anazimwaga kwenye kistoo chake, sawa?
Bwana, sikiliza ndugu yangu.
Akishaziweka kwenye kistoo anataka zile oili zitoke tu. Umeelewa? Ndio maana wewe unaweza ukaenda ukawekewa oili. Unakaa siku mbili tatu, mtu anakuandikia kilomita kuna muda mpaka 3000 4000, lakini mtu anakuambia kilomita 300.
Ndugu yangu, sawa.
Yaani ukienda Morogoro ukirudi na uweke oili nyingine mpya.
Ndugu yangu, kama una shida ya hela unamwambia tajiri nimegee kidogo, sio kulipatia gari. Mbona umuonee huruma?
Huyu ananifahamu vizuri.
Hili gari limeisha, limeharibika.
Subiri, subiri.
Yaani umesikia? Naomba nisikilize.
Mimi dogo, umesikia?
Sikiliza basi kwanza. Nisikilize, sawa?
Unasikia?
Yaani
Sawa.
Hii gari
hili gari nalitamani leo kesho.
Nisikilize, nisikilize. Sawa. Siku nyingine kabla hujaenda sehemu yoyote, sawa? Vuta waya, mimi simu yangu inapatikana.
na huyu ananiambiaga hivyo hivyo kabla sijapeleka hili gari popote.
Matapeli ndo walivyo, yaani wanajua kila tunachofanya, sawa? Maanake wanapita humo humo.
Kama
Nani fundi hapa? Nani fundi?
Sikia, sikia, sikia.
sikiliza, umesikia?
Tuweke professional hapa, sawa? Tuweke professions zetu hapa, sawa?
Sikiliza.
Wewe umesoma chuo gani?
Chuo tena jamani.
Mwambie aseme, si tupo?
Ndugu yangu.
Amesoma chuo gani? Mwambie akwambie.
Hebu wewe mwambie umesoma.
Sasa mimi nimwambia nini? Mimi unamuogopa? Mimi nipe gari.
Basi hebu nyie kubalianeni kwanza hapo.
Na nani?
Sikiliza, sawa?
Unakuja kunidhalilisha, unaniita na mtoto wa darasa la 7.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Mtu amejua gari akiwa na miaka 40.
Hebu basi tufanye kitu kimoja. Hebu wewe onesha hizo skills zako anazosema na yeye pia aoneshe.
Mwambie alete bwana professions ziongee bwana.
Na wewe pia onesha skills zako.
Eh?
Yaani wekeni wote hapa kwamba bana mmesoma.
Utamu. Sasa atakuonesha nini rafiki yangu?
Na wewe utanionesha nini?
Sasa unasikia kazi ziko nyingi, sawa? Wewe kiuno si unacho. Sasa hivi bwana, vijana wengi wanajiajiri kwenye issue ya msingi kiuno, sawa? Maana yake kiuno kikuokoe, sawa?
Yaani naweza ukatika kwa mabamiso msanii rafiki yangu.
Wewe nisikilize, yani wewe ifikie hatua, sawa? Kodi kinalipa kiuno, sawa? Chakula kinalipa kiuno, sawa?
Kiuno.
Nini umeme kiuno, mpaka hela ya taka kiuno.
Kiuno.
Na hiyo inawezekana kama nguvu chache, kuna ujani.
Bwana, sikiliza, issue ya ujane nishamwambia.
Ujani.
Sijawahi kwambia kuna furaha ya ndoa. Kuna kiboko ya kibamia.
Ujani Pro Max.
Ujani Pro Max anayosemea huyu.
Sasa we umeniambia au umeniletea?
Tumia sasa anachokwambia, kama huku kazi imekushinda hii, achana nayo, tumia ujani.
Kaka, saizi mtani wananiita punda. Saizi mimi kila nguo saizi nimeongeza size. Boxers sivai za kawaida tena. Najiogopa.
Naomba dili na kiuno. Hii kazi tuachie sisi mafundi. Sawa? Tuachie sisi wenye professions.
Mimi nitakuwa fundi kitandani, nitakuwa fundi gereji.
Si ndio? Bwana, hebu acheni bana hizo, sikiliza. Kila mmoja wewe tumemwambia aweke cheti na wewe weka cheti.
Hebu sikiliza, unasikia? Unanisikiza?
Utamsumbua kwa cheti gani rafiki yangu?
Unanisikia? Unanisikia? Unanisikia?
Ana cheti gani huyu?
Mimi nishaona nitapeli huyu. Sawa? Washa chombo niache gereji pale.
Ha? Kumbe huna hata gari. Ndio maana ana uchungu na magari bro.
Wewe una gari, wewe una gari.
Na uchungu.
Wewe sasa na huyu anakuwa na mdomo sana huyu bwana. Hebu request tuondoke.